Bro, ni aje?
Poa, inakuwaje mzee mzima?
Fresh, uko poa?
Shwari, nashukuru Mungu.
Bwana, mimi nikupe tu shikamoo maana mimi naonekana mzee kuliko wewe.
Marhaba. Nashukuru ba, marhaba.
Bro, ni kitambo sana upo kwenye game. Siri kubwa ni nini mzee? Yaani una maintain, watu wanakuja na kukuta wanapotea, wewe still bado upo kwenye trending. Siri kubwa ni nini haswa?
Kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo hai mpaka leo na kuwepo kwenye game. Kingine ni kufanya kazi kwa bidii. Alafu pia niwaambie ma underground kitu kidogo, wakati mimi natoka kwenye game sikufanya game kwa ajili ya kupata pesa. Nilifanya game kwa sababu naipenda. Kwa hiyo mpaka leo napenda nachokifanya. Kwa hiyo kunitoa ni vigumu, labda unitoe maisha yangu.
Kwa hiyo yani wewe utazidi kuwa pale pale Mr Blue miaka yote
Inawezekana nikaacha muziki, naupenda sana. Nimeacha mpaka shule.
kwa ajili ya muziki.
Wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo siwezi aisee.
Alafu leo uje kuacha muziki. Okay, tunaona juzi ulikuwa South Africa unaenda kupiga show kule. How was it, bro?
Nashukuru Mungu, mapokezi ya South Africa yalikuwa mazuri. Nimefanya show miji minne, Johannesburg, Cape Town, Pretoria, Durban. Na pia nilitakiwa nikafanya show Port Elizabeth, lakini muda ulikuwa mdogo kidogo. Kwa hiyo na pia nimefanya video yangu mpya, wategemee kazi mpya soon.
Okay, mashabiki wanapenda sana kufahamu Mr Blue unapoenda kupiga show maybe nje, waweze kupata zile clip, zile video za kwenye show zako, lakini watu wanalalamika kwamba hawapati. Umeenda umerudi, sisi tuko Tanzania tuoni nini kafanya Mr Blue kule. Maybe shida kubwa nini mpaka inakufanya usiwe na kumbukumbu zile kwamba mashabiki nao waweze kupitia au hata wewe mwenyewe kufanya analysis ya show zako?
Bwana, ni kweli nimelalamikiwa sana, lakini kwa sababu unajua wakumbuke kwamba katikati hapa kama crew, kama Micharazo, kama Baisa, kabla ya Baki na Mimi kwenye pesa kidogo nilipitia changamoto ambayo ilinifanya kidogo nikayumba. Kwa hiyo sasa hivi nipo katika kujirudisha, ndio maana umeona nimerudi tena upya. Nimerudi na crew yangu Micharazo na mavazi yangu. Kwa sasa hivi wategemee, kwa sababu tulikuwa tunahitaji vifaa ambavyo vitakuwa ni vya kwetu, sio? Umeona, kwa sababu lazima kushoot inahitaji vitu kama kamera, kunahitaji nini, umeelewa? Kwa hiyo kunahitaji vifaa vya kwetu ambavyo tutakuwa navyo tushuti tuoneshe show, lakini tunashukuru Mungu tumevipata. Nimenunua South Africa kamera, kila kitu. Kwa hiyo from now wataanza kuona.
Okay, tunaona umeachia Mbwa Koko mwanzoni mwa mwaka huu, lakini umekaa muda mrefu, it means kwamba miezi kama 7 hivi imepita. Tutarajie kazi kabla huu mwaka kuisha au utapita nao ili ukianza mwakani uanze upya kabisa?
Wategemee kazi kama nilivyokuambia awali, nimeshoot video South Africa, au sio? Kwa hiyo nimewaandalia kwa ajili ya funga mwaka.
Funga mwaka ya Mr Blue.
Ya kufunga mwaka.
As a wimbo.
Yes, wimbo. Kwa hiyo nawapa zawadi ya fungia mwaka, unajua ile gift kwa mashabiki wangu.
Kwa upande wako ukifanya analysis ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi, kwa upande wako unauonaje baada ya miaka 5 muziki wa Bongo Flava utakuwa wapi?
I say naona mwanzo mzuri, mafanikio mazuri, lakini kikweli wakati unaokuja sio mali yetu, anaumiliki Mwenyezi Mungu.
Sawa, unaweza kama brother, unajua unaweza ukaona kwamba da system ya muziki sasa hivi imekuwa sio, labda wasanii wanayumba kwenye upande huu as a brother, kwa sababu wewe umeona muziki unakuwa mpaka sasa hivi ulipofika hapa.
Mimi naona mziki utakuwa na kuwa na mafanikio kwa mtu itakuwa sio kitu cha kushangaza tena. Labda kuona msanii ana nyumba au ana gari. Zamani tulikuwa tunashangaa, unakuta wachache ndio utaambia da ana gari ule, ana nyumba, lakini sasa hivi unaweza kukuta mtu ana single moja tu lakini anaishi vizuri. Kwa hiyo tunapokwenda nafikiri inaweza kuwa hata ukipiga chorus tu uko vizuri.
Una nyumba nini kila kitu.